Na kithibitisho kwao na kwetu. Akasema sawa. Kwa hiyo nikaa nimemwombea. Aliporudi Mungu akasema na yeye na akampa namna ambavyo atafanya leo, na ndio maana tumewaomba wawepo. Mr. and Mrs. Wapigie Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa niabudu tu kwa dakika 2, alafu baada ya hapo nitamwomba mama askofu wa jimbo na askofu mwenyewe, mtasimama hapa mbele, alafu nitawapa maelekezo kile cha kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Nizungumze hivi, kati ya wanaume waaminifu duniani kwa watumishi au awe sio mtumishi, na kati ya wanawake wavumilivu awe mwokovu au sio mwokovu, ni hawa wawili hawa, yaani wanastahili pongezi. Kitendo cha kuishi usichana mpaka kufikia umama, hawana mtoto, pande zote mbili. Nini wamefanyiwa? Mangapi wamesema, mangapi wameyasikia. Lakini baba amevumilia mke wake, mama amemvumilia mme wake, maana wanajua Mungu alikowatoa na wapi anawapeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nimeona ndoa za watumishi zimefarangana kwa sababu ya watoto kukosekana, familia za kawaida zimefarangana kwa sababu ya watoto kukosekana, lakini hawa wawili wana Mungu ndani mwao na wanastahili kuigwa, wanastahili wao watufundishe. Kwa hiyo kama wamekuwa wavumilivu kwa Mungu na kwa wanadamu wakamtukuza Mungu, Mungu naye ameamua kwenda kuwainua iwe historia kwenye maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame juu, alafu baada ya kuabudu wimbo huu wakiwa wamesimama hapa mbele, nitawapa maelekezo nini cha kufanya.